Mambo vipi ndugu mtazamaji wa video hii? Nimekuletea video hii ili kukuwezesha wewe mzazi au mwanafunzi ambaye unataka kuangalia shule uliopangiwa kwenda kuendelea na kidato cha tano kwa combination husika. Video hii inakuonyesha namna au njia nyepesi ambayo itakuwezesha wewe kuangalia shule uliochaguliwa. Ili kufika hapa nilipo kwenye video hii, kuna description nimekuwekea hapo chini ambayo itakuleta direct au moja kwa moja kwenye ukurasa ambao utaweza kuangalia selection za kidato cha tano. Selection za kidato cha tano huwa zinafanywa na TAMISEMI ambao ipo chini ya Wizara ya Elimu, ambayo huwa inawapangia wanafunzi kwenda kidato cha tano kutokana na matokeo yao. Sasa ukishabinya link au ukiclick link ambayo ipo kwenye description hapo chini, itakuleta moja kwa moja hapa ambapo itakuwezesha wewe kuangalia selection yako au kuangalia shule uliopangiwa. Kisha click hapo itakuleta hadi hapa ambapo pameandikwa TAMISEMI Form 5 Selection and College Selection for All Region. Kwa hiyo kishaingia hapo, kuna maelezo ambayo itaelezea kwa ufupi nini maana ya selection na jinsi gani TAMISEMI wanatangaza majina ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano. Pia imeelezea Selform System TAMISEMI. Selform System TAMISEMI ni ile system ambayo mwanafunzi anaweza kuchagua combination ambayo ataenda kutokana na matokeo, lakini kabla ya selection kutangazwa. Kwa hiyo hapo uta click mkoa hapo panapokuambia choose your region to see form 5 selection, utachagua mkoa ambao we mwenyewe una shule yako ilikuwepo. Kwa mfano ulisoma shule ambayo ipo Dar, utakliki Dar es Salaam. Kama shule yako ilikuwa Arusha, utakliki Arusha. Kama shule yako ilikuwa Geita, utakliki Geita. Kwa hiyo labda mimi nilisoma Tanga au Njombe, utakliki hapo Njombe, itakuleta direct hapa kwenye Njombe. Baada ya hapo utashuka chini, yani maelezo yale yale, utashuka chini mpaka hapa. Ukiklik hapo itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa ambao utaweza kuangalia selection zako za kidato cha tano kwa mwaka huu.